Ozolo, ozolo. Tulisemaga tukifika barabara za vichochoroni adventure lazima tuwaletee. So tumeingia kwenye barabara yenye kuna ma adventures humu na mle. Hapo naona imetupatia warning kwamba urefu ni 4.15 meters. Anyway, hiyo haisumbui. So all I need to know is that hii truck kwenye inaenda sijui nimfuate yeye ama manake huyu anadaisha niende hivi. Hapana, sitafuata hiyo, acha nifuate yenye trailer hii imeenda. Hiyo ni ya 3.5 tons imefungwa kwa gari ndogo. So the alternative ni kupita hii. Wewe badilisha reroute please. Ukireroute tufuate ule mnyama basi hiyo sasa. So we have 4.1 kilometers. It's okay, we are good. Hiyo ilikuwa ni shortcut lakini ya gari ndogo. Barabara yenyewe hata ni nyembamba, gari mbili ndogo kupishana ni balaa. Huyu jamaa speed limit ni 50 lakini mimi niko 50 anaenda akiniacha tu. Mambo gani haya madereva huku kwetu Europe jamaa? Hivi ni mimi sijui speed limit ni nini ama ni nyinyi mnaenda vile inafaa kwendwa, mimi napeleka naendesha gari na uoga wangu. Speed limit ni 50 na colleague yule ashapiga ile kona aisee, mambo gani haya? Japokuwa ukweli ni kwamba aendako siko, labda niendako, sijui kama aendako yeye ndiko niendako mimi. Maana kila mtu ako na destination yake. Mimi naenda kuload. Yes, sijui kama anaenda kushukisha ama anaenda kuload. Jamaa anarusha hiyo gari baba, wewe wewe wewe. Kama nikipiga hii kona hata simuoni. Ah. Una yako na maubaya. He has the badness. Otherwise maeneo ni ya Chantamele, Chantamele ama Chantamale. We, yule ashapiga kona nyingine kule. Hata amepunguza kidogo akipishana huko lige mdogo kidogo hapa. Otherwise jamaa anafinya gari. Na mimi sitaki nimtupe mbali machoni. Nataka nimweke what we call akuwe ni kama target. So atakuwa ndio lead car ama lead vehicle. So let me chase him na yeye akuwe ni lead car wangu. In that case, kwa vile barabara ni ile manyoka nyoka, na ni barabara nyoka kweli, sasa nyinyi mnaona it's a snake road but not very tight. But anyway, whether tight or not tight, we are up to the task and we do it the way we know better. So wacha tusonge naye, wacha tusonge naye. Huyu lead car hatutaki atuache. Huyu lead vehicle manake sio car. Huyu lead vehicle tunataka, unaona ushawekewa ishara ya multiple bends fast to the right ahead, multiple bends fast to the right ahead. Imesimama, wacha tuweke hazard light, unabishana na colleague mle. So tunaweka what we call not hazard actually, but we call them emergency lights. So hapa ndo tulikuwa tumeambiwa kwamba urefu ni 4.15 meters, amepita vizuri bila stress, so inamaanisha pia mimi naingia vizuri. Upana wenyewe umepanuka, upana wenyewe umepanuka, so inakubalika. So wacha tumfuate, najiita Maureen Transport. Main goat ashapoteza rada juu yako katanel kadogo. Ananiudhigi walai huyu. Ah! Yaani ungekuwa sijamlipia mahari ungekuwa nishamtupa mbali kitambo. Makini aje ukae kwenye ndoa ambayo kila saa ni majonzi, majuto na kero. Yaani navigator nimekununua hela nyingi, lakini kila ukija kwenye kunipatia direction waga ni kunikula kichwa. Tunaenda main goat na kuaminia juu ya dimensions za gari yangu. Wewe ndo main goat, lakini unahitaji talaka wewe, umenichosha, umenichosha, unahitaji talaka. Mambo gani haya? Mambo gani haya? Lead car baba. Lead car nipeleke, lead car nipeleke pole pole. Nipeleke pole pole. Usinipeleke hivyo unanipeleka tafadhali. Mimi ni mtu mgeni. Hii barabara ni mara ya kwanza, lakini kwa vile nakufuata hapa speed limit ni 80. Kwa vile nakufuata tunasema kalwali, kali, kali. Kali, kali na liwalo liwe. Angalia barabara ilivyo baba. Barabara inatoshana na gari. Hakuna mambo na sijui hii kwanza hata haijachorwa barabara hizo line za kando, hapana. Haijui shoulder ni kusema nini. Actually shoulder ni nyasi. Inakwambia ustadhi kidogo ukiteleza tu, mwanzo hapo kuna mtaro wa drainage. Ukiteleza tu kidogo tu unajipata kwa mtaro. Yaani unajipata kwa mademu wenu wadanganyifu. Mama yangu, mambo gani haya jamani ustadhi? Ah! Lakini uzuri kidogo imepanuka, inameza gari mbili bila stress eh. Iko na tunyoka tudogo tudogo. Hii bado hii si ile yenye mapai, hii sio Python road. Hii ni snake road kama ka green mamba tu hivi kadogo kadogo kamuraru. Kifaransa tunasemaga kamuraru. Alafu hapa kuna cyclist. Sijui mbona huyu cyclist ndio amevaa nguo inayo shine lakini angekuwa na reflector. Barabara kama hii bila reflector itakuwa hupendi afya yako. Baiskeli yenyewe haina taa ya kuglobe ya ku what we call visibility. Hapo ameanguka mtihani. Hapo ameanguka mtihani eh. Barabara iko na viraka humu na mle, iko na masignature ya wahandisi yenye tuliwaambia eh. So hizi kona zenye mnatupigisha, mimi hizo sitaenda. Wacha nifuate huko lige because this is also a similar one eh. Exactly. Maanake hapo side chick alikuwa ananiambia ni turn left. But nikaona huko lige amefululiza.
Najua kwenye endako probably sio necessarily kwenye mimi naenda, lakini that is a point of discussion in another matter, ama hiyo ni kitu ya kushughulikia kwenye mjadala ujao. Hapa speed limit imekuwa ni 70. Naona colleague pia ametia amri, ameshukisha speed yake, so acha tufuatane naye hapo hivyo. Huku inaonekana ni mahali kunaitwa country bus. Tunaona mabasi yameegeshwa pembeni. Sasa hii ndio inaitwa country bus, country bus station. So hiki ni kijiji ambao kinaishi watu, probably hapo hivyo ni mahali penye basi inafaa kuja kupakia watu ama kuabirisha watu. Abiria wanakuja kuabiri basi mle, maybe ni end of the bus, so inangoja timing ndio iondoke. Hapa kuna ka roundabout, kuja retarder, engine brake, fululiza, changanya humu na mle. And here I'm taking the third exit. So hapa nikiingia nafaa nitoke na kitu inaitagwa indicator ya left. Of whether ataweka yeye ama hataweka yeye na udereva wake, mimi na udereva wangu. Ukipiga indicator ya left, unapita exit ya kwanza hiyo, ya pili hii, alafu unaingia ya tatu. Yeye anaweka tu indicator ya kutokea, lakini ya roundabout kuashiria unasema wewe fuata tu gari venye inaenda. Otherwise na sisi kama Umta 255 tutasemaje? Mlisema hii nywele ni nyoya, si ndio? Inaharibu content. Adventures zinakuja zikiwa shage shage, si ndio? Anyway, we are going to discuss about that later. Tutakuja kuangalia masuala hayo na maneno hayo baadaye. Hapa kuna roundabout nyingine ambayo nafaa nichukue that exit baada ya kilomita 5, bado ni mwendo, bado ni mwendo. Alafu hapa kuna ka junction kenye kako control na traffic light. Speed limit ni 70. Imewaka green, sijui kaniacha kama ile ya juzi bana. Mimi niko kwenye barabara nafuata macolleague, macolleague wameniacha kwenye mataa. Excuse me. Sana tate tunasemaga huku kwetu. Tungekuwa Saudia tungesema alhamdulillah. Bana, hizi lugha watu walikuja kutupatia vitu nyingi kwa kichwa. Ukienda msikitini ukichemua alhamdulillah. Ukienda Urumi ukichemua sana tate. Ukienda kwenye watu ambao wamesoma ukichemua excuse me. Ah! Lakini Kikuyu tunasemaga kura. Hiyo ni Kifaransa, sorry, si Kikuyu. Ukienda kwa Faransa kuna chiu kura. Alafu sasa kuna sisi akchio ndithia kana tokwatie mukigogu yino. So inategemeaga na kwenye huko. You see, these things are consequential and circumstantial. Sijui mbona anachemua chemua sana. Hey, kwani kumekuja H1V1 tena? Ilikuwa inaitwaje H1N1? Najisikia tu mama, it's like turbo yangu inajisikia sasa tushafika kwenye barabara nyembamba zenye hata hazihitaji median. Unaona? Barabara tahitaji median maana mpaka ukanyage nyasi ukipisha. Unaona mpaka venye ameslow, unaangalia amekanyaga nyasi. Hizi ndo barabara nilikuwa nawaambia unapataga hazinaga haja ya kuchorwa. They don't have to be marked, manake ukimark tu itakuwa cheki hizo nyasi zinanipigia igwe. Umeona hiyo nyasi? Igwe Umta 254, igwe ustadhi wa Europe. Yani upepo unapendeza huku kuliko mademu wenu wadanganyifu actually. Unakaribia unaona nyasi zimekuinamia ile ya igwe. Igwe. Ah, twende baba, naona unataka kuni overtake. Twende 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 twende. Ah, wewe hata hutaki kwenda, unanitishia tu. Mimi nakupisha, nakupanulia. So hapa kuna ka entry kengine side chick ananiambia niingie, but uzuri kameandikwa no entry for vehicles exceeding 3.5 tons. So nashukuru sana kumekuwa na huko ligi yako mbele yangu ananipatia moral. Maana ningekuwa niko peke yangu hapa ningekuwa nimetatizika tatizika nichukue exit gani? Maana hapa kila exit naona ni mitihani tu. Kila exit ni mitihani tu. Otherwise destination yangu kilomita 18 mbele. So huyu colleague nilio nasikiaga God sent, yani he's heaven sent. Amekuja tu ili kusudi aniongoze, na mimi nashukuru sana akiniongoza, manake he's doing the Lord's work. I can tell you for free. He is doing the Lord's work here. Manake asingekuwa hapa hivi aniongoze ingekuwa tu ni balaa, balaa belua, balaa belua, balaa belushti. Otherwise tuko pamoja na yeye. Hapa barabara kama ilikuwa iko imezidisha uzembe ikapigwa kiraka kizuri kile cha kutandika, yani tandika ulale, tandika mkeka ulale. Hapa speed limit ni 80 na colleague anatembea 60, sijajua mbona ama ni zinyoka nyoka nyoka na barabara nyembamba. Otherwise tunaambiagwa while driving ama when driving you always pay attention to the weather condition, road condition, your vehicle as well. Na vitu kama hizo ndogo ndogo humu na mle. Hii barabara ni nyembamba, usipokanyaga nyasi ya Mungu lazima utakiss gari mwenzako. Hiyo I can tell you for free. Egeza hata nyinyi mnaona venye huyu jamaa anaenda. Tukipishana tu na gari, unaona kumechora ka median kadogo ka white aka ka line tu kanakaa kama kauzi kwa barabara. So tukipishana na gari nyingine utaona inabidi amekatoka kabisa, amekanyaga nyasi. So in that case inamaanisha tukikutana na colleague mwingine, unaona niliwaambiaje, kwenye kona lazima upanue.
The best thing is that leo tuko na example. Unaweza sema, oh, ustadhi unapanua kwani hiyo gari si barabara zimepimwa na wahandisi? Hakuna kitu kama hiyo. Kwenye kona lazima utapanua. Hiyo ni mahesabu ambayo inaitagwa wide turnings, wide turnings. Hiyo nayo imepitishwa mpaka na madaktari wadadisi na wakufunzi huku kwetu Europe. So tuna dance the tune. Afadhali baba upite, manake huko kwembamba hungepita. Usipotake this advantage ya kupita hapa, utabaki tu kutuona paa. Utatufuata mpaka wakati tutafurahia sisi ama tutaamua sisi. Manake colleague wa mbele asipoamua mimi siamui. Sitaki kumpoteza machoni kabisa huko colleague, sitaki. Huyu colleague sitaki kumpoteza machoni kabisa. Barabara ishakonda. Ilikuwa imepanuka hapo lakini ishakonda tena. Otherwise tunaenda nayo tu. Bado kilomita 1 nipige third exit kwa roundabout iliyoko mbele mle. So kwenye third exit niwe nimebakisha kilomita zingine 16. Inaonekana hii safari ilikuwa ni safari kweli. Hii safari unaona hako kagari kadogo kanakuja kanakukanyagisha ndani. Oh, kagari kadogo si kapana sana, so unaweza kapisha, hautabidi kukapimia hewa. Lakini kuna pale penye unapata sasa hapa hivi nashuku na feel my instincts zangu zinaniambia huko lige tutapotezana. Kwenye hii roundabout I have a feeling I'm going to lose my colleague here. Sijui mbona zinanituma tu zinaniambia ustadhi, unadhani umetake advantage ya huyo mtu, utatake mpaka lini? Ndio nasikiaga ukipata mjinga mtumie hadi kufa kwake. Huyu sasa kabla hajakufa acha nimtumie tu. Sasa tumefika kwenye roundabout hapa. And tunafaa tuondokee kwenye third exit. Third exit ni left turn. It's like I'll be making a left turn, eh? Ah, huyu pia ashaweka indicator ya left turn. Yaani naomba tu uniongoze. Colleague, niko na feelings utaniacha lakini usiniache haki. Hakika mama na venye tumetoka mbali. Wow, anaenda niendako. Wozolo, wozolo. Ah, nani ana feel venye na feel? Ah. Tunazidi kufuata colleague humu colleague. Twende baba, twende baba. Aktasa! Twende baba, twende baba. Twende baba. Ni mimi na wewe. Huyu ameamua hakuna kuachana. Even the death cannot do us apart. Kama ni kukufa hata mimi nitakufa, tukufe zote. Lakini you are not going to leave me. Why? Why should you leave me? Unaniachia nani? Ustadhi ni mgeni kwa hii barabara, unamwachia nani? Hilo ndo swali la leo. Colleague, usikubali kabisa kudanganywa na ulimwengu wa sherati na ushirikina, uniache. Akisi venye tumetoka mbali babe. Actually unaweza kuja uniache tu kwa mata actually na venye alafu unapata gaidi nakwambia tumefika. Aki babe, na venye tumetoka mbali tumefika. What do you do? Ukifika ni ushuke, inabidi unashuka kali wali. Ameanza kufinya mnyama. So hapa penye unaona pamemakiwa vizuri, unaona gari inatoshea kwa barabara, si unaona? Niliwaambia kama barabara ni nyembamba sana, they don't do the markings officially. Kama barabara inatoshea gari, that's when they do the markings. It is very simple, eh? Hiyo sijaambiwa na mtu wala sijasoma mahali. Hiyo ni kutumia tu the sixth oblongata medulla, oblongata of the medulla. Manake barabara ikiwa nyembamba, unajua kabisa ukiweka median axis inamaanisha utatatiza matumizi ya barabara. Kuna watu ambao ni wajinga, wanakuwa na ile whatever they call kiburi ya ownership. Unasema hapa ni kwangu, utaniambia nini? Sasa unasahau ndio ni kwako, lakini we live so that others can live, ama some have to die for others to live, ama we live and let others live. Unajua inategemea na wewe ulienda kanisa gani, msikiti gani, hekalu gani. Kuna wale ambao wanasemaga some have to die for others to survive. Hiyo ni category 1. Wengine wanasemaga we live and let live. Hiyo ni category 2. Na wengine wanasemaga we live and others to live depends on our mercies. So si masi yule mnasemaga ati ni usherati wa hapo kwenu, hapana. Hii ni mercies ya Kiingereza. Wacha kuwa mjinga na kuleta majina ya mademu wenu wadanganyifu hapa kwenye hii movie. Maanake hii ni movie, hii ni episode moja hatari sana. Ani nyinyi mtaishi kwa huruma zetu wenye tunajiweza. Hiyo ni makosa sana. Kwani are you a small god? Are you a demagogue? Makosa mno. Otherwise si wadanganyi, hii episode naona itaenda mpaka kwenye dakika kama 30 vile. Itaenda mpaka kama kwenye dakika 30 vile. Baba hii hapa mimi naenda straight. Mbona huyu jamaa ananiwekea indicator ya left? Au umeamua kuniacha surely? Of course lazima yake ya left, maana yake hatoki na first exit. Oh yeah. Aki oh yeah, aki oh yeah, na venye mnaleta vizuri unataka kuniacha surely. Siweke indicator ya right surely, twende pamoja surely. Oh yeah, tumeachana. Ndugu zanguni, imebidi tumeachana. Yeye ameenda left, mimi nimefuruliza. Otherwise tutasemaje? Lisilobudi hutendwa. Tulikuwa tunajua tutakuja kuachwa. Tulikuwa tunajua tu tutakuja kutuacha after tume maisha yote.
Umeniacha hoai, umeniacha hoai. Venye nilikuwa Kang'ethe, surely surely, na venye ulini umetoka mbali unakuja unaniacha. Ah, otherwise lisilobudi hutendwa. Hilo limebudi na lazima lingetendwa. So ameamua kuniacha, wacha niachike, manake at times ukiona unaachwa, the more you hold, the more you get punished, the more you get character developed, the more you get pained ama painful and the consequences. So wakati mwingine ukiachwa tu achika, irrespective of how dark it is at the moment of your kuachwa, we achika tu, and then mambo mengine utafikiria baadaye. Probably unaachwa ndo uende upate mwenye sasa atakuambia, "You know what, I'm your next world." Hapa speed limit ni 30, tunatoka na second exit of course. Tulikuwa tunasema wakati mwingine, si wakati mwingine, wakati wowote ule ukiona unaachwa, don't look for a reason to hold on. Ukiona kabisa signal zote umewekewa, unajua kuna ile kuachwa ya kuachwa na kuna ile kuachwa ya hapa kama ni mjini ama ilikuwa ni ya kuepa mji? Hapana. Hii main goat ananiambia nipite hii, na main goat akiniambia niende hata sinaga wasiwasi. So hapa hivi speed limit ni 30, unaona imekuja 26, jamaa ananiwashia smile. So hapa tunatembea na speed limit ya 30, ni kwenye kijiji. Na kama ni kijiji lazima tutembee kwa adabu, hatutaki kuvunja kanuni na utaratibu uliowekwa. Unaona mapedestrian crossing penye yako mengi eh. So tulikuwa tunasema ukiona kabisa mwenzako ama mwenzio ameamua kukuacha, amekupatia 9 reasons to leave you, don't stick on that one reason. Utakuwa ni mjinga wa kupindukia. Bana, tunasemaga bana, ukiachwa achika. Siku zote the air is always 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 spacious to accommodate everybody. Whether umekuja umekatakatwa, roho imeraruliwa, umekatakatwa mpaka sehemu nyeti na kiuno, wewe kubali matokeo. Kwenye unaenda, I'm very sure there is a doctor somewhere waiting to heal you ama to treat you. So wewe kubali kuachika, nenda uanze mwanzo mpya. Usikubali mapenzi kupeleka kaburini mapema, usikubali mapenzi ya kupeleka kwenye depression mapema. Tulisemaga hii sign inamaanisha it's a two way traffic, lakini priority iko kwa mwenye amepewa white. So priority ni mimi mwenye naenda hivi. Speed limit ya 30 bado hujamaliza. Jo. Bana jo. Oh, ile pale nimeona pale end of 30 speed limit. So mpaka kufikia hapa bado speed limit ni 30 until this zone eh. Finish the zone. So yeah, 30 kilometers per hour zone inaishia hapa. Oh, ule wasiwasi ningekuwa nao, nimeona colleague mwingine pale. Si nimewaambia unapata ukiachwa achika. So nimeachwa na yule mpenzi wangu wa awali, lakini hata sijaenda mbali, angalia Mungu ameniletea colleague mwingine hapo wa kunilead. Hello colleague, wacha nifinye kwanza nikukaribie nihakikishe wewe ni colleague mkubwa ama ni colleague mdogo. Ni colleague aise. Ah, colleague hata tujapendana ushaniacha. Mambo gani haya sasa? Colleague surely hata mbona kunawekwa deviation? What is the reason for deviation? I don't know. Colleague, yani hata tujapendana hata kidogo tu unaniacha. Yani ulikuwa unataka tu kunitumia, si ndio? I hate you. Anyway, kuachwa nimeachwa mara nyingi. Hata nyinyi mnashuhudia kwenye hii episode kwamba kuachwa ustadhi ameachwa mara nyingi. So kwa kifupi, ustadhi kuachwa is never a big deal. Nimeachwa mpaka na mamangu, eh? Na nikaenda nikasurvive peke yangu. Nimeachwa mpaka na wazazi wangu baada ya kwamba wameona nimekuwa barobaro naweza jitafutia na kujitegemea. Zile kuachwa ni kutenganishwa ama kuachanishwa azivu, nimeachwa kama mzoga, hapana, but ile kuambiwa hiyo, man, you've grown enough, wacha tushughulike na wadogo zako. So huko pia ni kuachwa. So ndo nikasema kuachwa ni right, left and center, na hii barabara imekuwa ni nyembamba na I can tell you iko na manyoka. I can see it from the seeing, it has a lot of snakes. It is a snake road eh. Ni barabara ambayo nimefunga mshipi hapa, kuna paka pikipiki hapa hivi, naona Mustafa Convict wa Europe ako pale nyuma yangu, lakini hawezi kuovertake manake kanuni zinamwambia hapana. So hapa hivi unaambiwa no entry to the street, you must turn left eh. I don't know whether it's after how many meters, but kuna mahali penye pamefungwa. It's like maybe ako kabarabara sisi tumepindishwa tu, alafu kanafanya ni kutoa tu. Yeah, exactly this one. So hakuna kwenda, naenda pale kwa hiyo gari nyekundu umeona, but na turn left kwanza hapa hivi. Alafu ni kabarabara kembamba hapa, ukiingia vibaya hapa mpaka niwekee hazard, ukiingia vibaya utabaruzisha trailer. Kwa sijapigia hiyo mahesabu, nimeiona tu kwa ghafla, so lazima niende sasa kwa taratibu. Okay, I'm done. Toa hiyo, piga left indicator. Again ni kabarabara kembamba, lazima tuibishe huku, inaitagwa the median axis. Napata si median axis, hii ni wide turnings. Okay.
Hawa pia wanajua wamefuata dereva kulingana na zile mambo wanaona zikifanywa hapa na senior Ustadh Maithe aka Umta 254 wa Europe, wanaona kabisa huyu ni senior. So hapa mbele unaambiwa speed limit ni 70, alafu kuna it's like a footbridge ama whatever it is ambayo ni 4.1 meters high. 4.1 meters high is always safe for me. So yeah, mimi nafululiza tu 4.5 meters, mimi sina shida nayo. Na ni mzigo gani nimekuja kufuata huku shwali? Mbona kuna kaa ni mwituni mwituni sana na bado kuna kilomita 9 mbele yangu. I don't know. I don't know what mzigo I'm befuatering here. But anyway, mimi nilisemaga haja yangu ama kazi yangu sio kuangalia mzigo wenye unafuata. Haja yangu ni kuhakikisha mzigo wenye nimepakia umefika kwa mwenyewe safely. Oh, so it's a small tunnel, eh. Hii ilikuwa imeandikwa ni ya 4.1 meters. Katunnel kenyewe kanaisha sharply vibaya. Hapa najua main goat atanisaliti tena. Haki ya Mungu. Yaani katunnel kadogo tu main goat ashazima mataa. Hey, huyu walai. Ah, huyu naye nena hii. Huyu amenionyesha kila kitu ya kuonyeshwa. She has shown me dust left, right and center, even in the air, up high there. Hapa tulisema speed limit ni 70, eh? Ah, hii barabara ni pana, japokuwa iko na manyoka manyoka, inakaa adventures humu na mle, lakini it's very wide, eh? It's very wide. Unfortunately the GPS has stopped. Okay. Hata sikuwashi tena, acha nitumie side chick akitaka kunipeleka kwa shetani anipeleke. Naona ni kama tunakulana kichwa na wewe bloody funda. Unataka tu kuzima ukitaka tu. Yaani just ukiamua tu kunizimia mataa unanizimia. So nakwambia hapa kuna barabara nyoka na naiona kwenye navigator yangu hapa hivi ya side chick. Yaani manyoka ndo hizo sasa. But uzuri iko wide, hii haina stress. Hata mkipishana na colleague mwenye ukubwa kama wako, uko na nafasi ya kutokea bila stress. Speed tu ndo unafaa umanage manake hapa kuna colleague mdogo. Alafu tulisemaga hapa mbele umeandikiwa danger of falling rocks ahead. Hiyo inamaanisha unatembea pembeni pembeni mwa mlima wenye mawe ama ukipenda rocky mountain. That's why unaambiwa caution of ama danger of, actually it should be caution, eh? They are cautionary road signs. Caution of falling rocks ahead. Angalia manyoka yale baba, angalia manyoka yale baba, mpaka kwenye kuchorwa unaona kabisa imechorwa nyoka. Mpaka kwenye kuchorwa unaona ni nyoka ndio imechorwa baba. Unaona mpaka mawe zimezuiliwa na neti kule. Gari ndogo pia unakula median axis. Madereva wengine mtaacha ujinga. Gari ndogo you have no reason kukula median axis. Kagari kadudu na unatukulisha median axis, unataka kutuonyesha nini yenye hatujaiona? Funda. Wewe na kadudu kako unataka kutuonyesha nini? Hapa by the way ni mahali penye unaweza ka truck stop. Kama maybe tako yako imekataa kazi, inaonekana huo upana unaweza iweka kando, ati kando, unaweza piga kando, upige ma, what do we call them? Ma hazard ama emergency lights. Ukingoja brake yako ishe uendelee. So hapa kuna tunnel nyingine, I'm very sure baby girl asha nini, main goat ashaiona na tayari ashaanza kuifungia macho. Aha. So hapa side chick ananiambia nitoke to the right. Alafu main goat ananiambia twende straight. Yeah, of course nafaa niende straight manake as I see it huko kumeandikwa kabisa no entry for vehicles exceeding 3.5 tons. So wacha nitoke na hii leo, wacha nifuate sheria. Hapa kuna tunnel tunaingia. Of course the tunnel najua the cardiology of this vehicle and the, I mean the si tunnel kubwa sana. Sasa hapa ndo nasikianga kutatizika. The GPS is rerouting, ishapotea. Sasa hapo umeachwa na main goat na umeachwa na side chick. Alafu the worst thing of all, ina reroute na hujui ina reroute kufanya nini. Now this is the problem. Hii wacha niweke tu hazard because honestly I don't know which, unless either niweke, it is either niweke hazard. Okay, side chick asha kuja to the rescue. So unaweza zima the hazard. Natokea na this next exit. We, hapo walai kwa hiyo tunnel nimeangushwa na both main goat na side chick. Inabidi nitafute plan C sasa surely. Mnataka kumaanisha main goat na side chick hawatoshi mpaka nitafute plan C? Wakuu mnaonaje? What are you suggesting? Eh? Hawa watu wanaweza niacha wote wawili, nitafute plan C ama niwapatie one more time, nivumilie tu kama bibi ya mlevi.
Acha tu nivumilie kama bibi ya mlevi, maanake pia hiyo kudeal na watatu itakuwa ni stress. Angalau wawili ni manageable. Wakishafika watatu inahitaji mfalme Mswati ama mfalme Solomoni ama ukipenda Sulemani. Na kwa vile mimi sio Mswati ama Selemani, hapa unaniwashia amber. What does the amber mean? I should stop. Okay, I do. Otherwise natoka na first exit, so wacha niwekee indicator kabisa. Alafu niwekee pozare, wacha niwekee pozare. Kuna animal inapita pale, Renault Mfaransa, Renault Mfaransa, unaiona? Najiita Bart and You, alafu inafuatwa na DAF Mholanzi. DAF Mholanzi, flatbed hiyo. Yeah, hapa nimedhibitika. So wamekuja, oh, hawa wanataka kuturn left. So kwa sababu una turn left inabidi unapiga kama roundabout ndio ukontroliwe na taa hapo. Ah, you understand? So it's like a roundabout actually, yenye inakaa hivi hivi kama mademu wenu, si rahisi uielewe. So wale wanafaa kukuja kwenye mimi natoka, but hawangekuja wapige the 90 degrees turn. Imebidi waende kama wanaenda right so that wapige ka curve fulani, wakontroliwe na what? Wakontroliwe. Okay, hii yangu ishaniwakia green. Wakontroliwe, hatuna hata wale pia ishawakia green wanatoka. So wanakontroliwa na traffic lights. Wow, that is good. Wahandisi na makenha huko East, mnaona mambo huku venye iko vulai vulai. So tunafululiza kilomita zingine 5.6. Tuone huko mbele kulikoni. Tunafululiza kilomita 5.6, tuone mbele kulikoni. Hapa speed limit ni 70. So wacha niidunge aktasa ya 70. Aktasa chezea 70 hata sisi tupumzishe miguu hapa, tumekanyaga accelerator mno. Ehe, sasa shida tunakanyaga accelerator na after 350 meters kuna roundabout. Nafaa niende straight kwa hiyo roundabout, but again siwezi enda nikiwa 70. Hiyo utakuwa ni mwendo kasi mno. Huu utakuwa ni mwendo kasi mno, na hiyo speed itakuwa ni ya Zulu kwa Zulu. Gagoga speed gatakuwa ni gazulu kwa Zulu. Oh yeah, tuna haja ya kuweka indicator manake it is the first exit already and it looks like it's straight, so taweka tu nikitokea hapa hivi wasidhani kwamba nafululiza McDonald's. McDonald's mpaka msituni mpo. Haya bana. Hapa speed limit ni 50. So wacha tukifika 50 pia tu clock. Wacha tuiclockie hapo. Twende nayo aktasa aktasa tuone itatuambia nini. Speed ya 50 ukiweka mazee clock ya 50 na kaga sifu natembea 0 0 reloaded. Lakini otherwise tutaenda tu hivyo hivyo ilivyo, tunatembea nayo hivyo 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 tulivyo. Haya ni maeneo yanajiita Avenue de Quebec. Wow. Mnaona hiyo? Wow. Is this a lake? Oh, it is the same River Rhone. Hii ni ile River Rhone. Mnakumbuka kwenye adventure inakaa kama mahali panaitagwa Anechi kule karibu na Alps. So hii kwa kushoto kwangu ni River Rhone. River Rhone tulisemaga inachipukia kwenye milima ya Alps, Uswizi, Switzerland, kwenye mipaka ya Switzerland na Ufaransa, samahani, inaenda mpaka mahali kunaitagwa Lake Geneva. So ikishaenda Lake Geneva inakuja inashuka inaingia Ufaransa, southern parts of it, inatiririka mpaka Mediterranean Sea, inatiririka mpaka Mediterranean Sea. Hizo ndo adventures za River Rhone. Sijui inaitwa inatamkika kama Rhones ama inatamkika aje, but the writings ama the spellings is Rhone, Rhone ama Ron, whatever it is. Ah, nishaona kolige, roho yangu imeingia furaha. Hello kolige humu, kolige mle. Scania Mswidi na ni pulling hiyo. Hii sio articulated, hii ni pulling, imewekwa dangla. Bado kilomita 3.8 tufike destination yetu. So hapa unaambua kuna barabara kuu ya kwenda Lyon ni hiyo. And then so hapa tunaenda na the first exit, yeah? No, the third exit. But hizi zinakaa ni exit ndogo ndogo. Third exit itakuwa ni gani? Si lazima itakuwa tu iko hapa hivi. Ah, hata si tu. Hata inaniuzia uoga. Tu exit wenyewe ni utu. Wana count kama exit surely, wanataka kunikulisha kichwa. And then hapa tunaingia hivi. Ah, the best thing is that hiyo barabara nimekuja nikipakia si yenye nitatumia. You know why? Because hapo nishaona barabara ya kuingia highway ya kwenda Lyon iko hapo hivyo. Na since huu mzigo naenda kuupakia, speed limit hapa ni 30. Na since huu mzigo naenda kuupakia ni wa kwenda kwetu Urumi, nitakuwa na safari kama ya siku 3 ama 4. Nitakuwa na kilomita zaidi ya 2000. Nitapitia nchi kama 4 ikiwemo Ufaransa nimalizane naye, niingie Ujerumani kwa kina Traka Majani, nimalizane na Ujerumani, niingie Austria, nimalizane na Austria, niingie Hungary, Nimalizane na Hungary ndo niingie kwetu Urumi. So nitakuwa na rarua inchi 5. Otherwise wacha kwanza tufike tupakie mzigo ndo tuanze ma adventure ya next movement eh. Hapo umeandikiwa 3.5 tons, no stopping, no waiting, clear the way. Wah. So hapo tako yako ikiisha hauruhusiwi kuweka. Sijui mbona wamesema hivyo, but wanajua wenyewe. Wanajua wenyewe mbona wamesema hivyo. Exhauster hiyo, si ndio? Mmekunya mmejaza choo, si ndio? Mnasema hapa siwezi kuweka gari. Pale kuna kiwanja, nishaona yard hapa hivi. So hata kama ningekuwa sijafanya shopping jana, ningekuja nifanye shopping hapa. Hapa hivi tunakuja, najua ni kwa kampuni yenyewe, but nikiweka hapa hivi pavement, hapa pembeni pembeni hapa hivi na iflash hapa. Sasa na iflash kama ndarudi hapa hivi na iflash hapo, nimeona kuna ka restaurant hapo. Nichukue ma bite bite. Hello girls, mnavuka ama ni ma student. Yaani watoto wanatoka shule kama ambao wametoka theater. Hakuna uniform, hakuna kaliwali, hakuna hii, hakuna ile, hakuna humu, hakuna mle. Yaani as long as wameenda kushika. Cha muhimu ni kiingie kwa kichwa. The of importance is to enter in the head. Mambo na uniform hiyo ni mambo ya ukoloni na hiyo bado ndio tuliachwa nayo. Ati kazi ni kutafutia mtoto wenye ati school uniform yenye ni nzuri ndio ukichukua video ya graduation ipate viral. Inaitwa kupata viral ama niende viral? Iende viral. Wa? Speed limit ni 50, najipata niko 60 nikiwapea umbea hapa hivi. Ishapungua pale inaonyesha niko 46. So nikiwa 46 niko tu vizuri. Bado kilomita 1.8. Tulisema hii video ni mpaka tufike destination, destinatia. Manake tulisemaga tukifika kwenye barabara za vichochoroni, barabara za vitongojini, barabara za vijijini, lazima tuwaletee adventure casually. Speed limit zone ya 30 tunaanza officially. Here the speed limit is 30. So wacha tu clock at 30. Wacha niende nione mahali penye I don't need to clock 30. So hapa kuna pedestrian crossing, umewekewa mpaka ka emoji ka pedestrian, usijifanye uoni. Barabara imechorwa vizuri, inapendeza kuliko mademu wenu wadanganyifu. Hapa kuna bampu unaruka. Bampu yenyewe tulisema si ile bampu ya huko east yenye inakata shock absorber, inakata thyroid, inakata spinal cord, inakata chassis. Huko hata ukiipiga kwa bahati mbaya itafanya tu kukwambia be cautious next time you might, unajua you can be prosecuted for that. So hii barabara inaniambia kwamba nikifuata hii nitaenda mpaka kupata highway ya kwenda Lyon. That's the best thing about this. So inamaanisha nitakapopakia mzigo, I'm not going back the way I came. I'm very sure nitaenda right, manake my destination is on the, let me see. My destination should be on the, kidogo niangalie kwenye locator. My destination will be on the left probably. Yeah, my destination will be on the left. So kama my destination will be on the left, hiyo inamaanisha nikitoka nitaenda straight. So hapa hivi inafaa kuturn left. Inafaa kuturn left. So but not the first one eh. Hapa speed limit ni 70. So hiyo ni ya kuexit. Mimi nafaa kutania hapa. So I'll change lanes hapa and then make a sharp turn eh. Alafu nashangaa wameandika ati no entry for vehicles exceeding 7.5 tons. So tufanye nini na no entry zenu? Eh? Tulambe lami, si ndio? Mototigithie, don't sell for us fear. Tunaingia hivyo hivyo kaliwali. So tunaenda na hii. Alafu hata nishaona colleague wa XPO hapa. Baba, mbona umeweka gari hapo? Umeamuaje hutaki kufanya kazi? Nani? Gibrono. Gibrono. Umeamua hutaki kufanya kazi? Anyway, wacha twende. Tushaona destination ni pale V. Panajiita Sankapapere. Hapa wanaandika no entry for trucks. Why no entry for trucks and I can see colleagues kule? Nyinyi mnapenda kuuzia watu uoga sana. Hiyo uoga mnauza msiniuzie. So entry ni hapa. But wait. I still have a distance of 300 meters. So ni kama nakorogeka. Destination yangu inaonyesha 250 meters. 250 meters haiwezi kuwa hiyo. Probably inaweza kuwa mahali pengine. So I don't know. 180 meters. 180 meters haiwezi kuwa hapa. Nimeelewa. Ile ni kwenda kupakia, but unakuja hapa hivi kuregister. That's the blunder I have made. So unaenda kupiga U-turn pale. Nirudi hapo hapo penye nimedharau nikapita. Baba pita, usikuje kunirambaramba nyuma huko. Pita tafadhali, pita pita pita. Kigari kidogo hapa kinanifuata fuata na mimi nataka kufanya maajabu hapa hivi.
Pita pita uende. Alafu huku juu unaona kuna train inakuja, sijui kama mtaiona ama hizi nyasi zitafunika. Unaona? It's a train coming. Unaona hiyo train? Incoming. So hapa sasa nimefanya blunder. The destination inanionyesha ni huku mbele, but huku unafaa ukuje na loading order. This is the place to load. So nimeona distance ilikuwa ni a difference of 250 meters is not just a small distance, you should not ignore it. So nimeignore, inamaanisha ni huku. So I'll have to look for a way to make a turn hapa hivi, alafu nirudi kule nyuma ndo nikaregister mzigo yenye nataka kubeba. Sasa tatizo ni kwamba sioni mahali penye naweza make turn. Anyway, mimi ni dereva na kulazimisha ni part of it. Yani kulazimisha inakuwa ni part of dereva. Unaona hapa hivi kwa hii gate hii si mbali hapa. Hapa ndo nafaa nipigie kona. Kama nishaona mahali pazuri pale. Nishaona mahali pazuri pa kupigia kona pale mbele ya kale ka excavator. Aka ni kale kanaitwa ka truck excavator. Truck excavator. Alafu hiyo bucket venye na viringo brother. Kegonyi. Ile kama tuko. Aha. So hapa kuna ka roundabout. So nakuja naingia na haka ka roundabout. Mtaniruhusu tu nipitumie hii barabara yenu. Najua maybe haifai kutumika. Lakini sasa mtaniruhusu tu, manake sasa nilikuwa nimepotea na sikupenda kwangu kupotea. Ni vile barabara imenitatiza. So allow me to use your road whether it is private or public kaliwali. Bora naona ina lami, mimi napita tu. Kesi tutajibu baadaye. Makesi. Sadiq, salamu alaikum. Mia mia. Alafu hapa lazima tuipatie wide turning, sio tukatoka na mageti za watu. Tumepewa mahifadhi ama tumepewa hisani, alafu tukuje tuwavunjie mageti. Do you know you can be prosecuted for that? So narudi sasa pale penye nilikuwa nimetoka. Nimerudi penye nilikuwa nimetoka. Actually hii I should end it. Naenda mahali panaitwa Saika Paper ama ukipenda Saika Paper. So nikienda pale hivi after nimeregister gari yangu with the reference number yenye nimepewa, ndo nitaambiwa the point yenye nitakuja kuload. So nitapewa maybe ya navigator ya huko ndani, niambiwe naenda block C ama maybe to ramp number 37 or blah blah blah. Otherwise it's good. Sometimes unasemaga kupotea njia ndiko kujua nyoko. Kupotea njia ndiko kujua njia. So video hii itakuwa ni dakika 30, itakuwa ni dakika 40, nitai splash into two, niipige kwa mafungu. Dakika 20 ya kwanza ikuwe ni part 1, dakika 20 ya pili ikuwe ni part 2. So mimi nakuja kuingia hapa. This is where I am supposed to enter. So wait, this is the exit. The entrance is over there. Hii ni exitire, exitire. Yeah, so I'm supposed to turn here right, eh? Nikuje nitafute parking humu. And since it's a sharp one, because natoka in the opposite direction, I'll have to take a very wide one, eh? I will have to take a very, very wide one. What do you suggest? What do you suggest, niggas? What do you suggest, guys? Niwaingie kwa nyuma ama niwaingie kwa mbele? Nyinyi mnapenda aje? Mnapenda aje? Wacha niweke hapa karibu na huko lige wa XPO. Wacha niingize kwenye hii nafasi mbadala, nafasi maridhawa, nafasi iloenda shule. So gari ishafika destinatia, gari ishafika destinatia. So yes, hapa tuko sawa. Hapa ndo tutapika chai, naona saa 4 ishafika huku. So this is the destination. Seat belt up, parking brake neutral. I don't have to, bado niko na 2 hours plus ya kuendesha. So what do I do? Reflector kuja hapa. I don't think wanahitaji helmet. Helmet nitavaa nikishuka huko ndani. Basi nikule kichwa pia. Naona colleague ndiye huyo. Ni kama ashapeana registration yake. I mean reference. So safety boot ziko hapo, gata. Reflector ndo hiyo done. Add coriander done. Add gitunguru done. Funga hii navigator, tushafika. Shukran sana. We wait for the next movement ray. Next movement ray. Funga hiyo. Ehe. Weka daylight off. Hii gari of course hainaga automatic daylight, so hotels, what else do I need? Oh, kunywa maji kidogo. Wanasemanga anytime you drink water. Alafu Sasa ndio nishuke. Otherwise wozolo wozolo destinatia ndio hii Samlabdia.